Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Donald Trump alihutubia taifa huku akithibitisha kukutana tena na kiongozi wa Korea Kaskazini. Uamuzi mgumu kwa wazazi wa mapacha walioungana ikiwa watenganishwe au la. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya ukeketaji, baadhi ya maeneo duniani ukeketaji unazidi kuongezeka.
Na michezoni, maombolezi kando, hii ni biashara sasa. Klabu ya Nantes haitaki kupoteza muda zaidi, wamedai kupewa malipo yao na Cardiff haraka iwezekanavyo kwa kumsajili Emiliano Sala anayeaminiwa kufa maji.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais Donald Trump ametoa hotuba yake ya kitaifa ya kila mwaka bungeni iliyopewa jina la Kuchagua Ukubwa. Hotuba yake hii kimsingi ilikuwa ni ajenda yake kwa watu wa Marekani, lakini pia amethibitisha kuwa atakutana kwa mara nyingine tena na kiongozi wa Korea Kaskazini. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Hii ni ishara ya siasa ya kitaifa iliyoko hivi sasa nchini humo, kiasi kwamba hotuba hii ilichelewa kutolewa. Mwanzo chama cha Democrat kiliondoa mwaliko kwa Donald Trump kutoa hotuba yake kutokana na kufungwa kwa baadhi ya ofisi za serikali kuu.
We must reject the politics of revenge, resistance and retribution, and embrace boundless potential of cooperation, compromise, and the common good.
Lazima tukatae siasa za kulipizana kisasi na vipingamizi na tukumbatie ushirikiano wa dhati na kuafikiana vizuri.
Lakini baada ya miaka 2 ambayo baadhi ya wakosoaji walimtaja Bwana Trump kuwa ni rais wa Marekani aliyesababisha mgawanyiko mkubwa, inaelekea wanademokrat wengi wameonyesha msimamo wao.
And great-granddaughter Madison, to Deborah, Heather Madison, please stand.
Bwana Trump aliwaalika watu kadha kama wageni wake. Miongoni mwao ni familia iliyodaiwa kuwa watu wao waliuliwa na mhamiaji wa kinyume cha sheria.
Few can understand your pain.
Hii ni kupiga debe ile ahadi yake ya muda mrefu ya kutaka fedha za kugharamia ujenzi wa ukuta baina ya Marekani na Mexico.
Thank you, and thank you for being here. Thank you very much. I will get it built.
Nitaujengesha.
Hii ni hotuba ambayo Marekani ndiyo kwanza. Lakini Bwana Trump ametoa tangazo muhimu la kimataifa kuhusu kukutana kwa mara ya pili na kiongozi wa Korea Kaskazini.
Chairman Kim and I will meet again on February 27th and 28th in Vietnam.
Mwenyekiti Kim na mimi tutakutana tena tarehe 27 na 28 Februari nchini Vietnam.
Wanademokrat kwa upande wao walikuwa na jibu kali kuhusu kusimamishwa kwa baadhi ya afisi za serikali kuu.
Making livelihoods of our federal workers a pawn for political gains is a disgrace.
Ni aibu kuyaweka rahani maisha ya wafanyakazi wetu wa serikali kwa manufaa ya kisiasa.
The shutdown was a stunt engineered by the President of the United States, one that defied every tenet of fairness and abandoned.
Kusimamishwa kwa baadhi ya kazi za serikali kuu ni mbinu ya rais wa Marekani kuwanyima watu haki zao na maadili yetu pia.
Sasa Bwana Trump anahitaji kuonyesha kwamba anaweza kuwa na uhusiano mwema nchini Marekani na kimataifa pia. Suluma Kasim, BBC.
Na tutazame kwa karibu kabisa hotuba hii ya Donald Trump. Tuungane sasa na mchambuzi wetu Wilson Kuja akiwa Alabama nchini Marekani kuzungumzia hotuba hii. Wilson, hii hotuba watu wengi walitarajia kwamba ilikuwa na lengo la kuunganisha taifa la Marekani ambalo limegawanyika, unaweza kusema kwa kiasi kikubwa pande mbili. Imeweza kufanya hivyo?
Niseme tu kwamba rais ameonyesha kidogo kwamba anaweza kuunganisha nchi kwa hotuba ambayo ametoa juzi, ukilinganisha kwamba ilikuwa ni hotuba ambayo ameongea baada ya kupoteza bunge moja. Kwa hiyo lazima angeweza kurudisha nchi katikati isiweze kuongea na watu pamoja kwa ajili ya kufanya kazi pamoja, lakini sidhani kama atakuwa amefikia watu wengi kwa sababu wameshaumia muda mrefu na ameshatenganisha watu kwa muda mrefu, miaka 2 sasa watu wamekuwa wakiongea tofauti sana.
Yuko nusu ya muhula wake na wachambuzi wengi wanasema kwamba pengine amepunguza ile kasi yake kwa sababu anatizama uchaguzi ujao.
Ni kweli amepunguza kuongea vitu ambavyo vinaumiza watu na kutenganisha watu. Kwanza ni kwa sababu pia amepoteza bunge moja. Kwa hiyo sasa hivi lazima aongee akiwa katikati, kwa sababu lazima amelazimishwa hivyo. Lakini pia anaongea Kwamba anatarajia kwamba anaweza kutafuta kura za kuelekea 2020. Lakini pia niseme tu kwamba ni hulka kwamba washauri wake wengi wamemwambia kwamba haikuwa sawa kuendelea kufanya siasa ambazo zilikuwa za kutenganisha nchi, kwa sababu watu wengi walikuwa wakijiuzulu, wakiacha kazi, na amekuwa akipoteza wasaidizi wengi kwa sababu ya siasa zake.
Pengine kimoja ambacho labda kimepungua makali, lakini msimamo uko pale pale wa kujenga ukuta.
Ndio kweli, na alisema katika kampeni kwamba angejenga ukuta, na kumbuka kwamba huu ukuta ulitengewa fungu kwa ajili ya kujenga fence mwaka 2006 akiwepo George Bush, lakini yeye anataka kujenga ukuta ambao ni wa concrete, ambao ni wa matofali makubwa, mzuri, mkubwa, mrefu. Sasa lakini Democrat hawako tayari, na sidhani kama atapata fedha hizo kutoka serikalini.
Kwa hiyo ameonekana kwamba pengine anataka bado kuwepo uzio, lakini sio ukuta wa matofali kama anaotaka yeye, kwa sababu serikali ilisimama kwa zaidi ya wiki 3.
Ni kweli alikuwa na msimamo mkali katika ukuta huo, lakini pia Democrat nao hawakuwa tayari kufanya hivyo. Kumbuka Democrat wamechaguliwa kwa kura za kutokuwa na ukuta. Sasa wao hawako tayari kukubali kujenga ukuta wakati wamewin Congress kwenye House kwa sababu ya kutojenga ukuta. Kwa hiyo wote wanaongelea upande mbili tofauti. Rais aliahidi kwenye kampeni kwamba atajenga ukuta. Democrat wakasema kwenye kampeni kwamba hawatajenga ukuta. Sasa nani ambaye atapata kura? Tusubiri, lakini sidhani kama ukuta utajengwa kwa serikali iliyoko madarakani kwa miaka minne iliyopo.
Wilson Kuja moja kwa moja kutoka Alabama, Marekani. Shukran sana kwa tathmini yako hiyo. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, hotuba ya Donald Trump, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Baraza la Mataifa ya Ulaya Donald Tusk amesema kwamba kuna mahala maalum jehanam kwa walioendesha kampeni za Uingereza kujitoa Ulaya pasipokuwa na mpango madhubuti wa kufanya hivyo. Akizungumza siku moja kabla ya mkutano wake na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May, Bwana Tusk kwa mara nyingine amesema hakuna mabadiliko yoyote mapya ya Brexit yatakayofanyika. Nchi wanachama wa NATO wametia saini makubaliano mjini Brussels kuiruhusu nchi itakayofahamika kama Jamhuri ya Macedonia ya Kaskazini kama mwanachama wake mpya wa muungano huo wa kujihami. Kwa muda mrefu, nchi jirani ya Ugiriki ilizuia wanachama wa nchi hiyo jirani kutokana na mzozo kuhusiana na matumizi ya jina Macedonia. Serikali ya Denmark imeelezea wasiwasi wake kufuatia mahakama moja ya Urusi kumfunga jela muumini wa madhehebu ya Jehovah Witness kutoka nchini Denmark. Dennis Christensen alipewa hukumu ya miaka 6 jela kutokana na siasa kali za kidini. Waziri wa mashauri ya nje wa Denmark ameitaka Urusi kuheshimu uhuru wa kuabudu. Na mapacha waliozaliwa wameungana wanakabiliwa na hatma isiyo ya uhakika ya siku za usoni baada ya kuhamia hapa Uingereza wakitokea nchini Senegal. Baba yao amekuwa akijadili na madaktari bingwa kuhusu ikiwa watenganishwe au la, lakini si uamuzi rahisi kutokana na hatari zinazoweza kutokea baada ya hapo. Lakini pia kuna uwezekano wa kuwepo matatizo ikiwa watabaki wakiwa wameungana. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Mariam na Ndeye ni mapacha walioungana. Wakiwa wamezaliwa nchini Senegal, mapacha hawa wa umri wa miaka 2 wanaishi na baba yao Cardiff, Wales.
It was very difficult for me because it was for me also when they were born, we didn't have any indication that they were twins.
Ilikuwa vigumu sana kwangu. Ilikuwa ni mshtuko mkubwa kwangu pia walipozaliwa. Hatukuwa na ishara yoyote kwanza kuwa wangekuwa mapacha walioungana. Ni hali ngumu kwa watoto kupata shida kutokana na ulemavu wa aina hii Senegal.
It was something a very difficult situation for children suffering from severe disabilities for their survival.
Kwa hiyo sikutaka kuwaacha wakumbane na hatari yoyote katika kuishi kwao.
Moyo wa Mariam ni dhaifu, anaweza kupoteza maisha, na ikitokea anakufa, ndugu yake Ndeye mwenye nguvu zaidi atakufa naye.
What I decided, I to
Nilichoamua wakati huu sio kuangalia nini kitatokea kesho.
what will happen tomorrow.
Najaribu tu kuwatunza na kuhakikisha wanakuwa na furaha kwa kila hali.
I just make them happy as possible.
Wakati huu mapacha wanakuwa kila siku tena wakifurahia maisha.
Like any other siblings.
Kama ndugu wengine wowote, inaanzia kwenye kuzungumza, kucheka pamoja, kupiga makofi, kucheza pamoja na wakati mwingine kugombea vitu vya kuchezea.
And sometimes disputing toys.
Lakini chaguo lisilofikirika ndilo lililoko mbele ya Ibrahima.
Awaache watoto wake wafe pamoja au awaruhusu madaktari bingwa wajaribu kuwatenganisha? Inahatarisha maisha ya watoto wote wawili, lakini hasa hasa Mariam.
They're here.
Wako hapa ni wapambanaji kweli.
They're warriors.
Kile ninachoweza kukifanya ni kuwa karibu nao.
What I can do is just be beside killing one of my child another.
Kumuua mmoja wa wanangu kwa ajili ya mwingine ni kitu ambacho siwezi kukifanya. Siwezi mwenyewe kuchagua nani aendelee kuishi na nani afe.
Nah.
Hapana.
Nah.
Hapana kabisa.
Taarifa hiyo ya kusikitisha ya mapacha hao waliozaliwa wakiwa wameungana imesimuliwa na Zawadi Machibya. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Katika hotuba yake ya kila mwaka kwa taifa, Rais Donald Trump kwa mara nyingine tena amerudia wito wa kutaka umoja wa kisiasa, jambo ambalo amelizungumzia pia katika hotuba mbili zilizopita za kila mwaka mbele ya bunge la Congress. Hatma ya mapacha wawili waliozaliwa wakiwa wameungana wanaoishi katika mji wa Cardiff haina uhakika licha ya kuhamia nchini Uingereza kutoka Senegal. Naam, huku dunia ikiadhimisha siku ya kupambana na ukeketaji, kuna wasiwasi nchini Uganda kwamba visa vya ukeketaji mashariki mwa Uganda vinaendelea kuzidi kufuatia ongezeko la sherehe mbalimbali za ukeketaji. Ukeketaji ulipigwa marufuku nchini Uganda mwaka 2010. Watu watatu tayari wamekwisha hukumiwa kuhusiana na ukeketaji, akiwemo mwanamke mmoja na msichana wa miaka 15 ambao wote wawili tayari wamefanyiwa ukeketaji. Lakini baadhi ya wale ambao wamekeketwa wanaelezea kwamba ni njia moja ya kuelezea malalamiko yao. Isaac Mumena anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Video hii ambayo sio ya kitaalamu ilipigwa Januari 16 ikionyesha wasichana na wanawake wakifanyiwa ukeketaji hadharani. Ukeketaji unachukuliwa kuwa mila ya lazima kutekelezwa katika jamii ya Sabiny. Silvia Yeko mwenye umri wa miaka 29 alikuwa mmoja kati ya 7 waliokeketwa siku hiyo.
Nilifeel vizuri sana. Hii maneno ilikuwa tu kama ilikuwako sawa tu kwangu.
Ukeketaji huu ulipigwa marufuku na unaweza kukabiliwa na kifungo cha hadi miaka 5 gerezani. Anasema uamuzi wake hakuwa tu wa kitamaduni, lakini pia ni namna ya kujilinda, kuonyesha hasira yake kwa serikali kushindwa kutimiza ahadi zake. Silvia ananionyesha shule ya sekondari ya wasichana kijijini kwake iliyojengwa kufuatia ahadi ya rais kuelimisha wasichana na kusaidia kukomesha ukeketaji. Anasema ingawa shule ilimaanisha uhuru, gharama ni kubwa zaidi kufikia dola 90 kwa muhula, ambazo mara nyingi watu wa jamii yake hawawezi kuzimudu.
And my sister, my powers. When they come to school, they'll be chased home for money to pay like school fees.
Wanapokuja shuleni wanafukuzwa na kurejeshwa nyumbani wakalete pesa kama karo ya shule.
Reaching home, the father will say like, I don't have money to be paid to a girl.
Kufika nyumbani, baba anasema sina pesa za kumlipia mtoto wa kike.
Ukeketaji unafanywa sana na ni mila kuu katika jamii ya Wasabei na Wakaramoja nchini Uganda. Japokuwa idadi ya wanawake wanaokeketwa ilipungua wakati sheria ilipowekwa mwaka 2010. Watu hapa wanatuambia imani za kitamaduni katika kutekeleza hilo hazijafutika bado. Lydia ambaye jina lake halisi tumebadili kwa sababu za kiusalama, ana miaka 32 na ni mama wa watoto 5. Ni miongoni mwa wanawake kadhaa walioolewa ambao wamekeketwa miezi miwili tu iliyopita. Lydia anaamini wanawake ambao hawajakeketwa wakati mwingine wanadhauliwa, inaweza kuathiri ndoa zao.
Kakumut bondet cheshet ake aikuya Jesu kenya mkatya.
Mume wako anaweza kuoa mke mwingine ambaye amekeketwa, hivyo anaanza kukutukana kwamba hujakeketwa bado, wewe ni msichana tu, unafananishwa na watoto wako.
Amuche kumut nyo kicheng amu nyintu nyola cheshet nyomna chep kumwachini le Le kokukeny pa chokei.
Kile ambacho wengi wanakisema hapa ni kuwa kwa kuachana na ukeketaji walitarajia huduma bora zaidi za kijamii na miundombinu kutoka serikalini. Pia kuna tuhuma za baadhi ya viongozi wa kuchaguliwa hapa wanatetea matendo ya ukeketaji kwa faida ya kisiasa.
Honourable members,
Spika wa kwanza mwanamke wa bunge la Uganda amekuwa mstari wa mbele katika kampeni dhidi ya ukeketaji. Ndiye alisimamia ujenzi wa shule kijijini kwa Silvia.
I think it's the wrong reason. I know that they're unhappy about a number of issues, but I think
Nadhani ni sababu isiyofaa. Najua hawana furaha kuhusu mambo kadhaa, lakini kujidhuru mwenyewe kwa sababu huoni mwelekeo, nadhani sio sawa.
injuring yourself because there's no road.
Lakini nadhani ni wajibu wetu kuhakikisha wanapata huduma.
But
Hakuna anayejua kwa uhakika ni wanawake wengi kiasi gani wamekeketwa tangu sherehe za ukeketaji hadharani zianze mwezi wa Disemba. Lakini kukomesha utamaduni huu Kwa nia njema kutahitaji hatua za ziada zaidi ya kutekeleza sheria peke yake. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Nam, huku mataifa kama Uganda yakijaribu kuzima ukeketaji, juhudi mbalimbali za kukomesha ukeketaji zinafanywa kwa sasa hadi hapa Uingereza. Sheria mpya inatumiwa hadi nje ya mipaka ya Uingereza kuwashurutisha wataalamu wa afya na elimu kutoa taarifa kuhusu matukio ya ukeketaji kwa idara za ustawi wa jamii. Hata hivyo, imefanya jamii ambazo kihistoria zilijihusisha na shughuli hii kuhisi kwamba zinalengwa na mamlaka hata kama hawajihusishi tena. Baadhi ya wanaharakati kutoka jamii hizo pamoja na wataalam wamekutana mjini Cardiff kujadili suala hilo. Hii hapa taarifa ya Hamida Abubakar.
Kwa muda mrefu suala hili limekuwa likijadiliwa Uingereza. Sheria mpya ya kukabiliana na ukeketaji ambayo iliundwa kurekebisha ile ya mwaka 2003 imeleta hisia kali kutoka kwa jamii ambazo zinafahamika kujihusisha na zoezi katika nchi zao za asili. Badala ya kuona sheria hiyo kama inayowalinda, wanaiona kama inayowatenga, kuwanyanyapaa na hata kuchukulia jamii yao kama wahalifu hata kabla ya kupatikana na hatia.
Automatically markiiba iyagu niyadda waxay
Kwa wao kujifanya ati mimi ni mtu hatari kwa mtoto wangu, ati wanawalinda mabinti zangu kutokana na mimi, sidhani kama wana haki ya kufanya hivyo.
Sheria ya uhalifu mbaya zaidi inahusisha maeneo ya nje ya mipaka, lakini pia inashurutisha wataalamu wa afya kutoa taarifa kuhusu matukio yoyote ya ukeketaji kwa idara ya ustawi wa jamii. Na matokeo yake ni idadi kubwa ya watoto kutoka kwa jamii zinazojihusisha na ukeketaji wakipelekwa kwa idara ya ustawi wa jamii.
think they only decide based on the mother was a victim of FGM, where they won't even get to find out what type of FGM, where I stand on that.
Wanadhani tu kama mama amepitia hilo, basi moja kwa moja atamfanyia mtoto wake hivyo. Hawataki kujua msimamo wangu ni upi. Uamuzi wao umejikita katika dhana tu.
Their decision is based on.
Idara ya ustawi wa jamii nchini Uingereza inasema inafuatilia matukio ambayo idara ya afya au shule yameyataja kama hatari zaidi.
I think we need
Nafikiri inabidi tuimarishe mawasiliano yetu na hizi jamii. Lazima tujadiliane na tuelewe masuala ni gani hasa kutoka pande zote mbili.
and to understand the issues on both sides.
Lakini baadhi ya wanaharakati kutoka jamii zinazojihusisha na ukeketaji wanataka serikali kuangalia upya miongozo ya sheria.
Yes, they are referred, and I think health professionals are doing it because the guidelines tell them to do that, or they don't want to take their job.
Matokeo yake ni kwamba inabagua wanawake wetu. Nataka miongozo hiyo iangaliwe upya, kwa sababu itakuwa haumtendei haki mwanamke ambaye kihistoria alipitia ukeketaji, na wewe unamdhania kuwa atafanyia mabinti zake hivyo.
But what is impacting is discriminating against our ladies, and that's what I want to do. I want to get the guidelines reviewed because
Wanasimamishwa katika uwanja wa ndege na kubaguliwa kutokana na jinsi walivyo.
it's unfair that a woman who's had historical FGM and to accused to make assumptions that she's going to circumcise her daughters, they're stopped.
Na wanaenda barani Afrika kwa mapumziko na watu wanadhani wanaenda kufanya hivyo. Hilo wanahitaji kuliangalia upya.
Wote ustawi wa jamii na jamii hizi ambazo kihistoria zinajihusisha na ukeketaji wanakubaliana kuwa ukeketaji haufai, lakini wanapotofautiana ni namna ya utekelezaji wa sheria husika. Hamida Abubakar, BBC.
Naam, katika habari za michezo baadaye kidogo, unamtambua bingwa wa taekwondo Afrika. Tutakutana naye huyu hapa, Sheikh Salah Cisse, Mwafrika wa kwanza kushinda dhahabu katika michuano ya Olimpiki. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Kuna mtanange mkali wa ligi kuu ya England usiku huu. Hii ni London. Karibu tena na sasa habari za michezo na Dayo Yusuf.
Asante Salim. Hata maiti haijathibitishwa kupatikana na tayari klabu ya soka ya Nantes imedai pesa zao pauni milioni 15 kutoka kwa Cardiff City kwa kumsajili Emiliano Sala. Sala pamoja na rubani wa ndege yake David Ibbotson walitoweka angani katika ndege yao ndogo aina ya Piper Malibu katika bahari ya Guernsey mwezi Januari. Ajali hiyo ilitokea punde tu baada ya Cardiff kumsajili mchezaji huyo kutoka Argentina. Hata hivyo, Cardiff wamezuia malipo yao ya kwanza hadi watakapothibitisha nyaraka zote. Inaaminiwa sasa Nantes wametishia kuchukua hatua za kisheria wasipopokea malipo yao katika siku 10 zijazo. BBC imejaribu lakini kukosa kupata jibu kutoka kwa Nantes. Cardiff wamesema kwamba watalipa wakishathibitisha kila kitu, ila wameshangazwa sana na pupa ya Nantes kudai malipo wakati bado juhudi za kutafuta maiti yake Sala inaendelea. Tuende moja kwa moja hadi Ivory Coast. Hapa tunakutana na nyota wa Afrika katika mchezo wa taekwondo. Sheikh Salah Cisse aliishindia Ivory Coast dhahabu yake ya kwanza ya Olimpiki na pia akawa Mwafrika wa kwanza kabisa kushinda dhahabu ya mchezo huo katika Olimpiki. Anasimulia ilivyokuwa.
Kuanzia siku unapozaliwa unahitaji mtu wa kukupa motisha. Kwangu mimi alikuwa Samuel Eto'o.
Il était ma force, il était quelqu'un que j'admirais beaucoup.
Alinipendeza sana na kunichagiza. Ni mtu wa bidii na nimejaribu kumwiga katika taekwondo. Haya ni matokeo yake.
Sawa na Eto'o, Cheick Sallah Cisse ameshinda ubingwa wa Afrika na medali ya dhahabu kwenye Olimpiki.
Mimi michezo nashiriki kujifurahisha, hususan katika ujana. Ni kweli ni kazi yetu, lakini pia inafurahisha. Halafu ghafla boom, unashinda medali ya dhahabu, na sekunde inayofuata rais wa nchi anakupigia simu.
Mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 22, Cheick alikuwa mwana taekwondo wa kwanza Mwafrika kushinda medali katika Olimpiki, japo katika sekunde ya mwisho. Ushindi huo wa kihistoria ulitokana na hulka ya Cheick ya kutokata tamaa.
Ça dépasse mon entendement. Pour moi, au départ, je n'ai pas vu tout de suite.
Ilizidi matarajio yangu yote. Mwanzoni niliona anashiriki taekwondo kujifurahisha tu, lakini punde nilishangaa kwa sababu niligundua ana kipaji na anaweza kuwa hodari wa taekwondo.
Il était prédisposé au taekwondo.
Ce que j'aime aussi chez lui,
Ninachompendea ni mtu mwenye tija.
Iwe ni kwenye mazoezi au mashindano, anajituma kabisa.
Jambo zuri kwake ni mtazamo alionao wa kuwa mshindi. Hiyo ndiyo sifa muhimu zaidi ukitaka kufanikiwa.
Takomea hapa, lakini usisahau leo Man City na Everton kwenda kuangalia kama ndio nafasi yao City kurudi juu katika jedwali au vipi, Salim?
Mchezo mgumu sana. Asante sana Dayo Yusuf. Tuangalie sasa ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusiana na swala hili la ukeketaji ambao leo tunaadhimisha duniani. Francis Nyamoli anasema ukeketaji ni jambo la kulaaniwa, maana ni kuwadhalilisha dada zetu, ila ngariba ndio wanaona kama ni njia ya kupata kipato. Abdalla Mbaruk anasema ukeketaji ni jando la wanawake, una faida kwa wanawake kweli. Na vile vile tuna ujumbe wako nani, Agatha Mbale unasema kitu muhimu ni kutoa elimu ya ukeketaji, wengine bado wapo gizani. Asante sana kwa ujumbe wako huo ambao umetuandikia kuhusiana na swala letu hilo, na kumbuka mjadala unaweza kuendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Na mkumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo. Hali kadhalika vile vile matangazo ya Dira ya Dunia utayaona hapo mara tu tutakapotoka hewani. Naam, na hatimaye kabla sijaondoka, katika kusherekea mwaka mpya wa China, tizama, kumekuwa na mashindano ya kusisimua kabisa katika kijiji cha Lagmushui, michuano hii ya kukata na shoka ya kitoweo hicho, ambapo walikuwa wakishindana. Mashabiki walikuwa wakishangilia kwa nguvu sana kiasi kwamba baadhi ya washiriki wakajikuta wamesimama wamesahau kushiriki. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Tukutane kesho. Kwaheri.